Naam, tuelekee moja kwa moja katika eneo la Kariobangi ambapo Rais Uhuru Muigai Kenyatta yuko kule kuweza kuzindua hospitali.
Kwa sababu wakati tulikuwa tunaingia, nakumbuka safari zetu wakati COVID ilikuwa imepanda juu, na tulikuwa tunatembea na Jemedari Bandi sehemu mbalimbali, saa ingine usiku huko kutembea kuangalia, na siku moja tukafika mpaka hapa, tukakuta manyumba ambayo ilikuwa imewachiliwa, na tukazunguka pamoja, hata barabara ya kuingia hakukuwa, na tukasema inastahili tuhakikishe ya kwamba hii hospitali ambayo iko katikati ya umati mkubwa wa wananchi ambao wanaishi katika Nairobi inastahili tuimalize. Hii ni kazi ambayo ilikuwa abandoned way back in the 90s, just derelict buildings. Na kwa muda wa mwaka moja na nusu nina furaha tele tukiwa hapa tena, tukiwa sasa tunaifungua kirasmi, na tukiwa tumeingia na tunaona wananchi wa sehemu hii wakitibiwa na wataalamu wetu ambao wako hapa. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Na hii ni kumaanisha ya kwamba tukijikakamua kama viongozi, tufanye kazi pamoja, twaweza kubadilisha maisha ya wananchi wetu. Hii ni hospitali ambaye kwa eneo hii ndio itakuwa referral hospital ya zile hospitali ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukijenga katika sehemu mbalimbali. We have built now 19 and we are almost complete to building 24. Hospitals that have treated over hundreds of thousands of Kenyans in the last 2 to 3 years. Hundreds of thousands of Kenyans who ordinarily would have had no choice but to look for private facilities which were very expensive. Now they have public facilities available to them. Hii ni hospitali ya vitanda karibu 350 wakati itakuwa imekamilika, na waziri amenihakikishia ya kwamba within the month it will be fully fledged. Kurahisisha shida mbalimbali za afya za wananchi wetu, kwa sababu mambo haya ndiyo muhimu, mambo haya ndiyo yabadilisha maisha, mambo haya ndiyo yajenga nchi. Nataka niwashukuru wote ambao wamehusika kwa huu mradi. Nataka nishukuru viongozi wa mashinani kwa sababu tumefanya kazi pamoja na wao kuona vile tutatengeneza barabara za kuingia, na bado vile mmesikia director wa NMS akisema tunataka tuendelee kushughulikia kwa sababu bado kuna shida ya sewage, bado kuna shida ya barabara zingine approaches, ndio iwe sio watu ya Korogocho tu, tuwe na barabara ingine ambayo inaingia upande ya Dandora, tuwe na barabara ingine ambayo inaingia upande ya Mathare, na ndio wananchi wa sehemu hii yote wawe na close proximity to this hospital. The second thing ambayo imenifurahisha ni kuongea na CEO wa Kenyatta Hospital kuniambia ya kwamba kutoka wakati tulianza hii shughuli ya kujenga mahospitali kule mashinani katika mji huu wetu wa Nairobi, imereduce caseloads ambazo zilikuwa zinaenda Kenyatta Hospital kwa sababu hawakuwa na pahali pengine pa kwenda. Lakini kwa sababu ya hii, wananchi sasa hawatembei mbali na gharama kubwa. Tena tumefurahi kusikia ya kwamba kuna patients wengine ambao walikuwa admitted Kenyatta Hospital, lakini wakati walisikia hii hospitali iko tayari, Waliuliza wawe transferred waje hapa, kwa sababu hapa watakuwa karibu na manyumbani, karibu na familia zao na marafiki zao, kumaanisha ya kwamba this is a direct impact on the lives of ordinary citizens of this country.